Kidi songa songa tena, kimeumana, kimeumana. Breaking news, Mbadi, John Mbadi, huyu ni John Mbadi alikuja akasema, akaenda kuchukua maoni Kibera, akaleta interview kwa Citizen. Mbadi akasema pesa ya education iko, wametenga, Ruto ameweka, amepewa, iko. Baba Mbadi aliongea kizungu zake zote vile yeye ni msomi, anajua kudeal na pesa. To make it worst, hiyo siku alikuwa anaenda kusoma budget, ndio tulikuwa tuende maandamano. Gaucho mwenyewe akatoka akaongea, wanaenda kudefend Mbadi because Jaluo itakuwa mara ya kwanza Jaluo kusoma budget. Sijakataa, ni mara ya kwanza kutoka 1963. Je, hiyo budget alisoma inakudefend wewe kama Jaluo, inakudefend in terms of education? Lewi jana, breaking news, Mbadi amesema coming next month, next term, kila mtu kwa mfuko yako. Ndugu yangu, bado unaona ule Jaluo ako nyumbani, wachana na ule Jaluo anasemanga 10 bila break. Vile Kikuyu ataumia analipa school fee, ndugu yangu, ndiye bado utaumia. Vile Mluhya ataumia ukilipa school fee, we pia una wewe inasema hivi, hakuna siku utapatana mtoto ya John Mbadi kwa public school, hakuna siku. Na kama ni uongo, nani ameshapatana hata na John Mbadi akikuja kwa parents meeting ya public school? Baba, nasema mtu failure alianza kufail hata kama ako MP amefanya Gwassi North for 15 years, two term, bila hata development. Barabara kwenda kwake bado ni mbaya mpaka leo hii. Kama maisha ya watu 50,000 hawezi change, uko na kika anaweza leta clue inasaidia Wakenya more than 70 million. Wale huyu jamaa watu wanasema birds with same feathers flock together. Ameingia kwa Ruto, alitudanganya live kwa national TV, alitudanganya live hati wametenga pesa ya education. Sasa leo hii pesa ya education iko wapi? Eh? Mimi nikisema hivyo watasema, "Oh, Songa Songa, wewe si Mjaluo, wewe nini?" Mimi nauliza pesa ya education ile ulikuwa unasema umetenga iko wapi? Because unasema sasa turudi kwa mfuko yetu. Eh? Uko na pesa ya kujenga State House. Eh? Uko na pesa ya kukunywa chai. Eh? Wako na pesa ya kuempower mama, wanadanganya wamama. Uko na pesa ya kubuyia pasta gari, lakini pesa ya kuweka ya education utaki kufanya vile tunataka. Alafu umbwa, takataka, ng'ombe, mafala zingine bado wanakuja wanasema 10 bila break. Ndugu yangu, utaumia. Sababu gani? Unaenda kazi, ukirudi unaingia kwa nyumba ya Kikuyu, anataka pesa. Hiyo pesa unalipa Kikuyu ndiye anataka kuenda kulipa naye school fee. Mama yako anakupigia simu, kila kitu ni yako. Alafu bado unakuja unasema 10 bila break kwako. Ona kitu Mbadi anafanya sahi. Ona Jasim Mbadi ndiye mtu ya kwanza alikuwa anaongea mbaya juu ya Ruto kama ako nje. Raila alisema alileta expert. Hawa ndio waporaji hata kuliko wale wengine. Wanapora kupora. Pesa iko wapi? Sasa pesa iko wapi watoto waende shule? Pesa iko wapi? Hiyo ya education health, watu wanalia, education watu wanalia. Hao wanataka watoto wetu wasisome, lakini watoto wao ndio wakuwe na best education. Sasa we je, uko wapi? Kama saa hii ndiye unasema school fee hakuna, utaenda na Ruto hivi mpaka school fee hakuna mpaka 2020, 2032. At least Uhuru Kibaki alitupea free primary education. I was among of them. I was among of the people alisoma free primary education. I congratulate Mr. Kibaki because kuna ujinga. Eh? Bila Kibaki mimi mwenyewe singeenda. Bila Kibaki singejua hata mambo ya education ni nini. Without Kibaki singe achieve mambo zangu, lakini leo hii mtoto yako ata achieve. Uhuru Kenyatta akakuja hapa akang'ang'ana na education. Secondary, ukiangalia enrollment fee ya KCPE Uhuru alilipa. Ruto hata pen moja hivi hataki. Unasikia kama Jaluo baada anasema 10 bila break. Baba, kama Mungu anatujalia, huyu jamaa anaenda nyumbani. Hatutaki mchezo. Anaenda nyumbani hata Mbadi unaenda.
Usitukuje useme ati the first Jaluo kuread for ati budget. Natusaidia na nini? Mbadi anatusaidia na nini? Mbadi, ingekuwa Mbadi anakusaidia angesema Wajaluo, watu sasa hawatalipa school fee. Bila Kikuyu analipa, ndugu yangu unalipa. Kama mtoto yake anasoma Doni Primary, kama itakuwa 2000, 2000 kwa Mluhya, 2000 kwa Kikuyu, 2000 kwa Mjaluo, na utaumia. Jaluo ndiye ataumia namba moja, namba moja na Mluhya. We mwenyewe unakaa hapa Nairobi, Kikuyu anaweza kaa narudi kwao. Umbwa manyinyi.